Na mpendwa mtazamaji, klabu ya Simba Sports Club imeshtukia mchezo mchafu. Uongozi wa Simba Sports Club umeshtukia njama zinazoendelea na sasa wameandaa sera maalum ya kufanya usajili mzuri ili kufanya makubwa kwa msimu ujao kwenye mashindano ya ndani na kombe la shirikisho. Ikumbukwe kuwa misimu mitatu mfululizo Simba imeshindwa kuwa na unyama mwingi kwenye ligi kuu bara na kombe la shirikisho. Pia imekuwa ikigota hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa mfululizo, na sasa kumekuwa na sintofahamu katika uongozi, lakini imebainika mnyama ameshtukia na anajipanga kimya kimya. Sera hiyo ambayo Simba imejipanga kuja nayo inaelekeza kwa usajili wa wachezaji wenye sifa za kutumikia timu hiyo na si kujaza wachezaji wasiokuwa na tija ambao mwisho wanapata shida katika kuvunja mikataba yao. Mwenyekiti wa kamati ya fedha ya Simba ambaye pia ni mjumbe wa bodi ya wakurugenzi wa klabu hiyo, Dr. Seif Muba amesema, tumeiambia ofisi ya CEO ya Simba itengeneze sera ya usajili ambayo itatumika kusajili wachezaji na kuondoa. Sera hii itakuwa maalum ambayo tutaitumia wote. Hata ikitokea mimi na wenzangu tukatoka ndani ya uongozi, hiyo sera itabaki pale pale. Katika kukazia hilo, Issa Masudi ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya uongozi wa fedha Simba na mjumbe wa bodi wa klabu hiyo amesema sio suala la usajili pekee, pia kamati yoyote hata ile ya usajili ambayo inatajwa kuanzishwa pale ifuate utaratibu uliopo. Jambo lolote lililofanyika ndani ya Simba ambalo haliendani na katiba yetu haliruhusiwi. Tumekuwa tukisikia kwamba kuna kamati ya usajili imeanzishwa, huo sio utaratibu. Kamati yote ndani ya Simba inaundwa na bodi. Nje ya bodi hiyo kamati haituitambui. Na tumesema sasa hivi hata usajili utakaofanyika nje ya bodi huo hatutambui kwa sababu hatutaki kukiuka taratibu. Kama kuna mchezaji yeyote atasajiliwa au kocha ataletwa na hajapita katika utaratibu, basi ataenda timu nyingine, hatakuwa ndani ya Simba. Hata kama wakisajiliwa Cristiano Ronaldo bila ya kupitia kwenye utaratibu wa bodi, atatafuta sehemu ya kuchezea. Tumekuwa tukisajili wachezaji wengine wakiwa hawana viwango tunavyovitaka. Mwisho wa siku hao hao waliomsajili wanakuja kusema mwacheni. Akiachwa mchezaji anaacha madeni. Klabu imekuwa ikiongezewa madeni yasiyokuwa na vichwa wala miguu. Mwisho wa siku tunatakiwa kufuata utaratibu, hata ikitokea kuna deni linapaswa kulikubali, kwani tuliridhia. CPA Issa Masudi ame.